Haleluya! Ni mimi Askofu Mtume Josephat Njige, ninakuletea neno la Mungu mchana wa leo. Haleluya kanisa. Ninao ujumbe unaosema kinywaji kitakatifu ni kipi? Pigie Yesu makofi. Na mwisho nataka nikuone umelewa. Amen. Nataka nione umelewa. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako utalewa kinywaji kitakatifu. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Tumeona habari za Roho Mtakatifu asubuhi. Katika mchana wa leo nitataka tu nikwambie kinywaji kitakatifu ni nini, alafu nikualike twende tukakinywe kinywaji hicho kitakatifu pamoja. Tukikinywa kinywaji kitakatifu pamoja, nategemea nimuone kila mmoja amelewa na hicho kinywaji kitakatifu. Haujalewa, wewe sio mwenzetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka tunene kwa lugha. Nataka kanisa tunene kwa lugha. Nataka tuzungumze na Mungu. Nataka tuzungumze na Bwana wa majeshi. Nataka tuzungumze na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Tumeambiwa Roho Mtakatifu na kazi zake. Sasa tunataka tutembee, twende kwa vitendo. Haleluya. Tunataka tujiconnect na huyu Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari? You can drink from the table of the Lord. Unaweza ukanywa kutoka kwenye meza ya Bwana mchana wa leo. Ukikubali utakunywa kutoka kwa Bwana. Amen. Ukiamini utakunywa kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Katika safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, ni muhimu sana kuzungumza habari ya hiki kinywaji cha Roho, kinywaji kitakatifu ambacho makanisa mengi wamekiacha, wakakidharau, wakakipiga mateke, wakakisema vibaya, wakakichambua. Na Biblia inawaambia hivi, ole wao kwa sababu wamemfedhehesha Roho Mtakatifu, wamemsononesha Roho Mtakatifu, wamesema hafai tena, kwamba wahitaji kunena, hawana mpango la kunena. Mchana wa leo mimi na wewe tusimsononeshe huyo Roho Mtakatifu, wala tusimkufuru huyo Roho Mtakatifu, lakini tumwambie nataka kulewa kutoka kwenye meza yako Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pana ushabiki mwingi sana sasa hivi. Kila mmoja anaibuka anafundisha mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu, lakini anapofundisha si kwa sababu ya kumwambia Roho Mtakatifu ana uzuri kiasi gani. Wanamponda Roho Mtakatifu, wanasema kunena kwa lugha ni ushamba. Wanatolea, ukamkuta mtu analia, kumbe sio kwamba analia, ni shida zake. Na watu wameamini mahubiri kama hayo, mafundisho kama hayo wanaoyafundisha wanaonekana ni watu waliotumwa na Mungu, ni watu wana credit. Nataka nikwambie kwamba hapana, usiwasikilize hao kwa sababu wanakupotosha. Haleluya. Nimetumwa kuja kusahihisha makosa ambao wengine wameyafanya. Nataka nikwambie, inalipa kunena kwa lugha, inalipa kunywa hicho kinywaji cha Roho. Kila mtu akiingia akanywa hiki kinywaji, akalewa na hiki kinywaji, utaiona dunia itakapofika itakuwa ni sehemu salama ya kuishi, itakuwa ni dunia ambayo ya watu wastaarabu, kwa sababu watu wake wamejazwa na nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Wangapi mnanielewa ninachomaanisha? Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako tutanena leo. Tutaomba kwa roho na tutaomba kwa akili, lakini tutanena kwa lugha. Tutamwita Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine mko hapa hamna experience ya kuomba mkanena kwa lugha, kwa sababu hujazoezwa hivyo, haukuaminishwa hivyo. Mambo haya, mambo yote dunia hii yanatokana na vile ulivyofundishwa na vile ulivyoaminishwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka nikwambie inawezekana kunena kwa lugha. Mwambie mwenzako inawezekana kunena kwa lugha. Kusanyiko hili inawezekana, hata watoto wadogo mnaweza mkajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Sasa naomba unisomee. Naomba unisomee. Nataka usome kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 mstari mmoja wa 18.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 18, Biblia inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Ndio. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo kuna unini, kuna ufisadi, bali mfanyeje?
Ufisadi. Mjazwe Roho.
Mjazwe Roho. Andiko hili linasema hivi, kuna vinywaji vya aina mbili. Kuna kinywaji kiovu, kibaya, kisichofaa. Ndani yake hicho kinywaji kina ufisadi. Sasa ufisadi ni jumla ya mambo yote na matendo yote mabaya yanayopatikana katika maisha ya mtu. Mtu anaweza kuwa mwizi, mwongo, tapeli. Sasa nasema msilewe kwa huo mvinyo. Ukiuziwa mvinyo ambao ndani yake una ufisadi, acha hiyo, usinywe. Na dunia hii watu wamelewa sana. Wamelewa kwa mvinyo, wamelewa kwa madawa ya kulevya, wamelewa kwa kokaini, wamelewa kwa bangi, wamelewa kwa madaraka, wamelewa kwa fedha, utajiri wamelewa nao, wamelewa kwa kiburi cha uzima. Kila aina ya maisha walioyapitia, kuna maisha yamewafanya wakalewa. Kuna vitu walivyo navyo vimewafanya watu wakalewa. Mtume Paulo anasema na Waefeso, ninyi msilewe kwa huo mvinyo. Kwa sababu Waefeso inaonekana walikuwa wanatumia mvinyo sana, na walikuwa kinywa mvinyo ule ulikuwa unaibua zile tabia zao za kimwili, tabia za asili, tabia za makabila yao. Alafu anaanza kunena, kufanya, kutenda mambo ya ovyo. Akaona kwamba palikuwa na maovu mengi kupitia kunywa kile kileo. Sasa Mtume Paulo anawaletea suluhisho jingine, anawaambia hivi, kinachoweza kuondoa haya yote ni mvinyo ambao hauna mfisadi ndani yake. Ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Anaita reweni kwa Roho, mjaze huyo Roho, mkafurike huyo Roho, mtaona mambo ya kifisadi yakiondoka. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Ukiona watu duniani wanatenda mambo fulani, wao wanalewa kwa ule mvinyo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule mvinyo inaweza kawa ni mafundisho, maneno, desturi, mila, tabia ambazo jamii imezikumbatia, inaziamini, imezisha kwa muda mrefu, ambayo hizo sasa zimepanda ufisadi katika mioyo ya watu, na wanatenda hayo hayo, wanafanya hayo hayo. Leo mchana wa leo tukiungana na Mtume Paulo tunaambiwa sisi tusinywe hayo, bali tunywe Roho. Haleluya. Tunywe Roho wa Bwana asifiwe sana. Tujazwe Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Mtu mmoja yuko hapa atamani leo kula na Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu, atokesho mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Nisomee Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza. Soma sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 bila shaka. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mstari wa 4.
Ehe.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ehe. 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 Ehe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Akawaambia, akawapa maelekezo wasitoke Yerusalemu, wabaki pale pale mpaka watakapokuwa wamejazwa na wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Yohana alibatiza Kwa ubatizo wa maji, batizo wa ondoleo la dhambi. Lakini wao hawakutakiwa kubatizwa tena kwa huu ubatizo wa Yohana. Walitakiwa batizwa kwa ubatizo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Ukitafakari hili neno tena, ni amri, si ombi. Hawakutaki uamue, hawakutaki wakubembeleze bembeleze, wanakuagiza. Na anayeagiza ni nani? Hapa hakuna, sio askofu fulani, wala sio mtume fulani, wala sio mwinjilisti fulani, wala sio papa fulani. Ni Yesu mwenyewe akitumia kinywa cha mtume Paulo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yesu ndiye aliyemtuma nani? Paulo akahubiri injili kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo maneno anayoyazungumza Paulo ni maneno ambayo Yesu angeyazungumza. Haleluya. Sasa anasema tena, msilewe. Wataalamu wa lugha, neno msilewe ni katazo, ni oda, ni maelekezo. Tena haihitaji mjadala, inahitaji kutekeleza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa msilewe tena kwa mvinyo ambapo ndani pana ufisadi. Sijaribu kuzungumza kutokunywa pombe, sijaribu kwenda huko, na hili sio somo langu, lakini ninachotaka kusema hapa, anacholinganisha mvinyo ule wenye ufisadi na kitu ambacho hakina ufisadi kitakacholeta tofauti ya maisha ya hawa watu. Haleluya. Amesema ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.